Tumeshuhudia pale ukuta unaendelea vizuri kwenye nyumba hapa. Naomba wataalamu mkasimamie standard, mkurugenzi na watu wako, waambie wataalamu wako wasimamie standard. Tumeona wanatumia aina ya mchanga ambao hausapoti sana simenti. Tuhakikishe tunasimamia standard kwenye miradi hii ili mwisho wa siku thamani ya fedha iweze kwenda kuonekana. Kwa hiyo injinia wa mradi, kakae mguu sawa, ukasimame imara. Mafundi mnaojenga huu mradi, hatujaja kwa ajili ya kuja kugawana pesa, hapana. Hakikisheni standard zote, vipimo vyote. Kama ni mfuko kwa nani toroli tatu, iwe hivyo hivyo, aina ya mchanga, maji na kadhalika. Kwa hiyo naombeni mkazingatie zile standard, na mimi nitarudi tena hapa taangalia kila ukifika sehemu tuangalie, je, wanazingatia standard? Na fundi ambaye hazingatii standard utaanza upya. Mimi nikuhakikishie, hata ukimaliza utabomoa kwa gharama zako, alafu utaanza kujenga upya. Hatuwezi kuruhusu hela za serikali watu wakazichezea. Kwa hiyo naomba injinia kaangalie hilo. Lakini pia nimesema kuna watu walikuwa wametolewa kwenye mradi na nini, naomba tukaangalie wale watu maskini. TASAF ni kwa ajili ya wale watu maskini wasioweza kufanya kazi, wengine wana watoto au hawana watoto. Naombeni mratibu ukaangalia namna gani, ingawaje hii kata imependelewa sana, nasema hivi kwa sababu mitaa yote minne kuna mradi wa TASAF. Huu ni upendeleo ambao ni wa dhahiri. Tuangalie namna gani wale watu ambao bado hawajajiweza, namna gani waendelee kusaidiwa. Injinia wenu yule awe anashinda huku, akija asubuhi aende na kwenye miradi mingine, specifically huu hapa umechukua pesa nyingi sana, milioni 78 plus jumlisha milioni 54 plus, unapata zaidi ya milioni mia na ngapi? Milioni 200. Sasa milioni 200 imeletewa shule hii moja. Kwa Mheshimiwa Diwani, tunafanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Mimi najua miaka inayokuja Suye huko tutakuwa tunapunga tu hivi, au sio mwenezi? Tutakuwa tunapunga hivi. Milioni 200 kata nani shule moja. Na sasa kama nilivyosema pale, vile vyoo vilivyoharibika hakikisheni mnavirudishia yale matundu 10. Sina ujenzi unaoendelea, tieni pale na matundu 10, maana tuna haja ya kuibua si mradi mwingine.
Miradi hii ina mchango wa wananchi pamoja na mchango wa halmashauri. Hivyo tunaomba wananchi muweze kujitokeza kuweza kushiriki ujenzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yanayopatikana katika mradi huu wa TASAF katika mtaa huu, kwanza watoto kupata elimu bora kwa kupata madarasa pamoja na matundu ya vyoo, lakini pia walengwa wameweza kuanzisha miradi midogo midogo ambayo inawaingizia kipato. Miradi imeweza kutoa vijana kwa ajira kwa vijana na akina mama. Watoto wameweza kwenda shule na kupata huduma bora ya madaftari na sare za shule kwa kuwa wazazi wao wanaweza kulipwa fedha kidogo ya kuweza kujikimu. Utekelezaji pia tumeweza kutekeleza ilani ya chama kilicho madarakani ambacho kitatutaka kupunguza umaskini ifikapo mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisome katika kitabu hiki cha ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa kwanza kipengele kile cha 4 kinachosema katika miaka mitano 2015 mpaka 2020 CCM ikiwa madarakani itatekeleza serikali zake kutumia nguvu zake zote kuelekeza kupambana na changamoto kubwa nne. Ya kwanza ni kuondoa umaskini kama tunavyofanya mradi huu wa TASAF, lakini changamoto ya pili ni kuweza kutoa ajira kwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyozunguka utaona vijana wengi katika kata hii wako hapa wakitekeleza miradi midogo midogo kwa ajili ya kumsaidia fundi, na hivyo wanaweza kupata fedha za kutosha kujikimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hiyo, changamoto kubwa tunayoipata ni katika kaya zetu ambazo zinapokea fedha kidogo za kujikimu. Kaya hizi Kaya hizi zimeweza kuachwa katika mpango wa kunusuru kaya maskini, wengi wao wakiwa wamebaki na shida. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ikifikapo mwaka 2019 2020 tunaweza kuzirudisha kaya hizi kwenye mpango.
Mimi naitwa George Peter Msuya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Suye.
Vile vile na kuongea na wananchi wa kata ya Changuu ambaye kuna majivu, mtu ambaye uko straight forward kwenye mambo yake.
Tuna wanafunzi 1146 na walimu 24.
Tunasema karibu sana Kinondoni.
Kwa huu muda uliopita tulikuwa hatuna nyumba ya mwalimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shukuru TASAF jiji la Arusha, kwa kweli wametusaidia sana katika shule yetu hii ya msingi Suye.
Kwa hiyo tunashukuru sana hii TASAF kutuwezesha kupata nyumba ya mwalimu pamoja na kuweka uzio. Na hii nyumba itatusaidia hasa katika usalama wa shule kwa ujumla.
Wametujengea madarasa mawili, wametujengea matundu manne ya vyoo, na sasa hivi wametusaidia kutujengea uzio ndani ya shule hii ya Suye ya msingi Suye, lakini vile vile nyumba ya walimu na kuboresha uwanja ambao ulishaharibika, uwanja wa mpira basketball, volleyball na kadhalika.
Mara nyingi tumekuwa kwenye kazi kama za mitihani, tunapata wasimamizi ambao wanatakiwa wawepo hapa shuleni. Tunapata kazi kweli kuwatafutia nyumba kwa majirani, lakini kwa kupata nyumba ya mwalimu hapa, hata mwalimu akiwepo hapa anaweza akatusaidia kuwasitiri hawa wasimamizi wa mitihani, angalau ile msimamizi mkuu. Kwa hiyo kwa kweli kwa kupata hii nyumba itatusaidia sana sisi hapa shuleni.
Kwa niaba ya wananchi wa Mheshimiwa Mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa jiji, tunasema tunawashukuru sana na tunahakikishia kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba kazi hii itaendelea kuwa ya kiwango, lakini pale pa kutolea kutoa nguvu zetu
Ukuta tena, ukuta utatusaidia zaidi kwa sababu hili eneo lilikuwa wazi, watu walikuwa wanapita tu ovyo ovyo na wengine wanakaa huku bila kazi maalum. Lakini kwa kupata ukuta, watoto watatulia hapa ndani ya shule, watasoma, watakuwa wanatoka shuleni kwa ule muda ambao unatakiwa tu. Hatutakuwa na wazururaji tena. Watoto walikuwa na uwezo wa kutoka tu kwa sababu hamna uzio, wanaenda hata nyumbani kwa kutoroka.
juhudi aina yoyote, tuko tayari kusaidia.
Lakini kwa sasa hivi kwa kupata uzio, watoto watatulia na imani watasoma, watapata masomo yao kama ratiba yetu tulivyoipanga.
Kwa haya machache tu, sina mengi. Ninajua Mheshimiwa mgeni rasmi una mengi unataka kuongea na wananchi,